Kama unanibabaisha.
Suzi.
Mambo.
Poa, vipi?
Ah, mzima, karibu.
Fresh, na shida ya viazi hapa.
Ah, viazi chips zipo, unataka viazi, kacholi na kusikiliza.
Nataka viazi hivi hapa.
Ah, 100 100 lakini.
Naomba kama vitano hivi.
Ah. Nikufungia unakula papa?
Ah, nifungie tu.
Kwani usingekula tu hapa?
Ah, mimi sijali.
Nikuwekee kachumbari?
Ah, weka kila kitu.
Kila kitu.
Ya, kasoro pilipili tu.
Ah, ngoja nikuwekee. Njoo uchukue kwa huko basi.
Eh?
Pita huko uchukue. Au unaogopa?
Ah, sasa nimuogope nani mimi?
Niambie.
Fresh.
Wewe ndio bwana wake ESTHER KIPWIMPWI?
Yeah, ndio mimi mwenyewe.
Kazi unayo kwa mwanamke wako ESTHER KIPWIMPWI. Nyamaze mie, niendelee na biashara yangu inayoniweka mjini, napambana na hali yangu, napambana na hali ya watoto wangu, maisha yanaenda. Yaani viazi vitano?
Siku viazi. Eh.
Sio shida zangu, chukua. Hiyo hela kaa nayo. Utaenda kununua juisi au maji.
Ah, bwana.
Utanunua maji au juisi utakunywa nayo na viazi vyako kwa afya yako.
Ina maana hivi viazi umenipa tu?
Nimekupa tu. Ina maana kwanza mwanamke unaishi naye vipi? Mnaishi pamoja au anakaa kwao?
Hamna, tunaishi pamoja.
Habari zake wewe huna, mimi habari za mwanamke wako ninazo.
Habari gani hizo tena? Mbona
Ana mambo mtu. Mimi umenikuta wapi?
nimekukuta kazini.
Kwenye biashara yangu.
Eh.
Yeye mpaka dakika hii ukimkuta wapi? Shika viazi vyako. Njoo nikupe. Ana mambo mengi. Ninapokuambia ana mambo mengi ninamaanisha mji mdogo huu, lakini ESTHER KIPWIMPWI ana mambo mengi. Ninakwambia.
Ah, sasa
Na sio mwanamke kukaa naye.
sasa
Unabisha, mimi habari zake ninazo. Kama hutaki wala sikulazimishi. Ngojea usubiri nalokukuta. Manake siku zote mtapatapa.
Suzi, nisikilize kwanza Suzi.
Mwana kulifind, mwana kuligeti. Sasa wewe subiria uligeti.
Sawa, lakini Suzi, mbona una mambo mengi sana?
Nageuza viazi vyangu.
Sasa kwa sababu unanitisha ujue.
Nakutisha na nini?
Kwa sababu kutokana na maneno uliyoongea,
Nimekupa oili unywe kusema nakutisha, labda nimekupa sumu kunywa.
Suzi, sikiliza kwanza. Njoo kwanza tukae hapa, unaweza kanipa ukweli wote basi.
Viazi vitaungua. Mimi na wewe, wewe tuongee tu kidogo.
Sasa
Muda wa kukaa, ukihitaji mazungumzo na mimi, mimi muda nao ni biashara yangu. Tutaongea vizuri tu.
basi nakusikiliza basi.
Yule kwanza sio mwanamke.
Kwa nini sasa?
Ana mambo mengi. Pale ile nyumba uliopanga, baba mwenye nyumba, mtoto mwenye nyumba atembea na baba mwenye nyumba mwenyewe kashatembea naye mpaka mwanae. Habari ndio hiyo. Hutaki mimi ndo nakwambia, unataka mimi ndo nakueleza.
Suzi, acha kuniongopea basi.
Kwa kumtaka uliopanga, baba mwenye nyumba, mtoto mwenye nyumba atembea na baba mwenye nyumba mwenyewe kashatembea naye mpaka mwanae. Habari ndio hiyo. Hutaki mimi ndo nakwambia, unataka mimi ndo nakueleza.
Suzi, acha kuniongopea basi.
Kwa kumtaka kipi? Ana biashara gani mjini? Box mimi nikakaa, nikamaliza maneno yangu nikamwongelea mtu kama yeye. Riziki hana, bahati hana.
Sasa Suzi, unajua same time bwana, mimi sikuelewi bwana.
Utanielewa tu. Utanielewa.
Suzi.
Nikwambie kitu, bora hata ukae kwako. ESTHER KIPWIMPWI ana mambo mengi. Shauri yako. Mimi sikulazimishi. Wanakuja watu kibao. Tena wanatoa hela zamana ni chenchi wanaacha. Wewe 500 yako.
Sasa Suzi, nisikilize.
Inanipunguzia nini? 500 si mafuta tu. Yaani kana mimi upande wangu mimi 500 yako wewe nachukua chui.
Sasa nisikilize Suzi, kwa hivi mimi nikiwa na wewe yule ESTHER KIPWIMPWI, je, inakuwaje? Siwezi hawezi kujua kweli.
Stop. Wewe kabila gani?
Ah, mimi haya bwana.
Mimi Makonde, ESTHER KIPWIMPWI Mzalamu. Haya, wapi na wapi? Ndugu yako.
Naona sasa yashachangamka sasa. Sasa sikia basi.
Nini wewe?
Unajua mimi mwenyewe sikia.
We nini wewe? We nini? Bati uipati?
Sasa nisikilize.
Uipati?
Sawa, sawa.
Tena bati nimechagua mimi mwenyewe.
Sawa.
Nikisema no, siku natoka kuja wewe ujue.
Sawa basi
Namba umekosa. Namba itakuwa ina mtu.
usiongee basi sana.
Ah, nakwambia natumia pesa yangu.
Yaani sikiliza basi.
Mama mwenye biashara zangu mjini, napambana na hali yangu. Mimi unichoshi wala unishughulishi.
Sasa Esther, Suzi nisikilize.
Chini na juu sio shida zangu.
Mimi bwana nimekuja hapa kununua viazi hivi. Sio kwamba nilikuwa na sijalipa.
Subiri, umelipa? Si nimekwambia kana natumia pesa yangu.
Sikiliza basi.
Mama mwenye biashara zangu mjini, napambana na hali yangu. Mimi unichoshi wala unishughulishi.
Sasa Esther, Suzi nisikilize.
Chini na juu sio shida zangu.
Mimi bwana nimekuja hapa kununua viazi hivi. Sio kwamba nilikuwa na sijalipa.
Subiri, umelipa? Si nimekwambia kana 500 yako ukanunue juisi.
Ndio. Ndio.
Nikupe nini? Upendwe vipi? Kwa hiyo
Unajua yani.
leo lini?
Ah, leo Jumatano leo.
Ijumaa.
Sasa unaona hivi viazi hivi?
Njoo kwa wakati.
Yaani sio nilikuwa na mpango wa kuja kubeba hapa. Yaani sema tu nilikuwa na furaha yangu nikuone tu. Unajua mimi ninapokuona tabasamu lako hilo wewe unanichanganyaga sana. Yaani sio siwezi amini. Yaani moyo wangu mimi umekufa kwako.
Sasa nisikilize nikwambie.
Yaani unaponigusa hapo nazidi kunichanganya mtoto.
Basi sikilize nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi Jumapili ndio siku yangu ya kupumzika. Kwa hiyo Jumapili simu yako moja tu na kwa wakati.
Nakuja.
Sio, umenielewa? Yaani hapa unapokuja mimi ndio nyumba yetu. Nakaa humu humu. Mimi nakwambia tu saa 10 10 utanikuta hapa kibarazani. Nimekaa tu kama kijatokea kitu. Wewe endelea, ESTHER KIPWIMPWI endelea kuwa naye kwa siku mbili hizi. Ninapoingia mimi ESTHER KIPWIMPWI atakaa pembeni.
Leo
Ila nikwambie kitu.
nimechukua viazi alafu nikiwa nimeshiba.
Soka lina ESTHER KIPWIMPWI.
Ah, hivi hivi.
Kama unaenda kula naye vitatu kula wewe, viwili mpe yeye. Shauri yako nyosha vyombo vyangu.
Unachanganyaga sana, unaina maji hivyo. Suzi bwana.
Wewe tena.
Wewe si una makusudi bwana.
Unayatubana osha vyombo.